Njombe safi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Njombe DC, Mheshimiwa Mbunge, waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Rais wa Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania, Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa wananchi wote wa mkoa wa Njombe, karibuni sana. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, karibuni sana katika huduma yetu ambayo tutaitoa katika vituo vya Lupembe, Matembwe na Makambako. Baada ya kusema hayo, naomba niwakaribishe tena, karibuni sana, na pia nimkaribishe rais wetu wa Chama cha Madaktari Tanzania Dr. Mary Charles ili aweze kuongea nanyi maneno machache na hatimaye kumkaribisha mgeni rasmi.
Mungu kwa kutuwezesha sote kufika hapa salama leo hii. Wenyeji wetu, uongozi wa mkoa wa Njombe, sisi madaktari wa MEWATA na ugeni tuliokuja nao, tumefurahi kwa mapokezi mazuri, ushirikiano mliotupa katika kuandaa pamoja shughuli hii kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Njombe. Namshukuru sana mgeni rasmi kwa kukubali kuwepo nasi katika kampeni hii licha ya kuwa na majukumu mengi. Naamini kuwa ni kutokana na mapenzi yako kwa wanawake wa mkoa huu wa Njombe, hususan mabinti na watoto. Chama chetu kimekuwa kikitoa huduma hizi kwa wananchi katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Hii ni katika kutimiza lengo lake la kuboresha afya ya kina mama, wasichana na watoto. Hivyo tunashukuru tena Mheshimiwa kwa kuweza kuja kuzindua kampeni yetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna ya pekee napenda kuishukuru Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kazi nzuri wanayoifanya kwa kutoa elimu ya kufikisha huduma ya afya kwa wananchi wa Tanzania na pia kwa ushirikiano wanaotupa katika kutekeleza sera ya afya nchini. Tunawapongeza kwa jitihada hizi, nasi pia tuko tayari kuendelea kushirikiana na wizara yetu bega kwa bega katika suala hili. Tunawashukuru wafadhili wetu ambao wametuwezesha kuwa hapa, wanaitwa Bristol Myers Squibb Foundation, wadau mbalimbali wa afya hususan waliopo hapa Njombe kwa mchango wao mkubwa katika kufikisha huduma kwa wananchi.
Kebo simu.
Shukrani nyingi ziende kwa wananchi wote mliopo hapa mbele yetu.
Tampa atashika.
Tunatambua kuwa mmeacha shughuli zenu nyingi na unakuja katika zoezi letu hili ili kupata elimu, huduma mbalimbali tutakazotoa hapa katika vituo vyetu vitatu, hiki kikiwa kimojawapo.
Ah, niweke wapi? Hapo tutaipandisha. Hii inaweza ikapanda mpaka juu.
Lengo kuu la kampeni ni kutoa elimu na hamasa kwa wananchi ili waweze kuyatambua na kuyaelewa magonjwa ya saratani za matiti, mlango wa kizazi na magonjwa yasiyoambukiza ili waweze kufanya jitihada za makusudi katika kujikinga na kuepuka visababishi vinavyoweza kuleta maambukizi.
Kama hii inaweza ikapanda mpaka juu sawa, nitaichukua nitaipeleka. Haipandi. Tumpe ashike. Haya, sawa.
Kwa maana hii kufanya uchunguzi wa mara kwa mara. Ndugu wananchi, tumekuwa na ongezeko la wagonjwa wapya nchini wa saratani hapa Tanzania ndani ya kipindi cha miaka 10. Hali ya saratani ya mlango wa kizazi kwa sasa iko juu. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya 80% ya saratani ya mlango wa kizazi hutokea katika nchi zinazoendelea, Tanzania tukiwa mojawapo, na katika Afrika Mashariki sisi ndio tunaongoza. Takwimu zinaonyesha kwamba wastani wa wanawake 6240 hugundulika na saratani kila mwaka, na kwa bahati mbaya nusu yake ambao ni wakina mama 4355 hufariki dunia.
Mwaka 2015 taasisi pekee ya saratani ya Ocean Road ilipokea wanawake 1892 wa saratani ya mlango wa kizazi, ikiwa ni sawasawa na theluthi moja ya wagonjwa wote waliolazwa hospitalini hapo. Ndugu wananchi, saratani ya mlango wa kizazi inasababishwa na aina ya kirusi kinachoitwa Human Papilloma Virus. Hapa asubuhi mtoaji huduma nilikuwa namsikia anawaelezea, na mpaka pale mama ambapo tunamgundua anapata hii saratani ni miaka 10 mpaka 20. Kwa hiyo kwa mfano kwa binti ambaye anaanza tendo la ngono akiwa na miaka 15 mpaka kufikisha miaka 35 ndio tunakuta kwamba ana tatizo hili. Kwa hiyo mkiwa mnaingia kwetu huko kupewa huduma, msishangae kuona kwamba tunawachukua wamama wa umri wa juu na si wale mabinti wadogo kuwafanyia wa kipimo hichi. Hivyo mwanamke anapojichunguza mara kwa mara kubaini matatizo ya awali katika mlango wa kizazi, tiba ya moja kwa moja huwa tunawapa pale pale, na ukishapewa unakuwa umeshatatua tatizo. Tiba hii inaitwa tiba mgando, kwa Kiingereza tunaita cryotherapy. Lakini kama tatizo linakuwa ni kubwa zaidi, basi tunapeana maelekezo yale yanayohusiana na upasuaji na matibabu mengine. Ndugu mgeni rasmi, jamii yetu ikielimishwa juu ya magonjwa haya, uelewa unaongezeka katika kujua visababishi na namna ya kujikinga, ikiwemo kubadili tabia, mitindo ya maisha. Pia jamii hasa wanawake wanahamasishwa kufanya uchunguzi wa mara kwa mara kila miaka 3. Na kwa wale ambao wanakutwa wana virusi vya ukimwi, basi wanafanya walau mara moja kwa mwaka, kwani 50% ya wamama wenye virusi vya ukimwi wanakuwa hatarini kupata saratani ya mlango wa kizazi. Hivyo uchunguzi wa mara kwa mara husaidia kugundua tatizo hili mapema na katika hatua za awali kabisa, na hivyo kutibiwa. Kama isemavyo kauli mbiu yetu inasema, chunguza mapema, okoa maisha.
Nani kama mama? Ole Sendeka, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, kaka yangu Ja People, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, ndugu zangu akina mama ambao mmejitokeza, na habari za asubuhi. Mimi nimefarijika sana nilivyokuwa nimekuja, kama alivyosema, nimekuja kwa ajili ya kazi zangu za kielimu, lakini ninatambua kwamba elimu inaendana sambamba na afya bora ya mama ambaye ndiye anayemwangalia mtoto. Kwa hiyo nilivyoona akina mama amejitokeza, nimefarijika sana na ninawapongeza sana kwa kuona umuhimu wa kuangalia afya zenu. Na niombe nitumie jukwaa hili, maana unajua sisi ukishapata jukwaa unalitumia kikweli kweli. Kwanza akina mama nimewapongeza kwa kujitokeza kupima afya zenu, na rais wa chama cha MEWATA ameeleza vizuri sababu na umuhimu wa kufanya hivi vipimo ambavyo amevileta, na amejitoa, amesafiri kutoka mbali. Kwa hiyo mimi naomba akina mama mlioko hapa, mkitoka mkahamasishe na wenzenu mjitokeze kwa wingi. Hii ni nafasi ambayo imewafuata mahali mlipo, ni vizuri mkaitumia vizuri, kwa sababu akina mama ndio nguzo ya maendeleo kuanzia katika ngazi ya familia. Tunafahamu kwamba hata mahitaji ya watoto mara nyingi akina mama ndio anaangalia, mwanangu ana daftari, mwanangu ana uniform. Kwa hiyo mkiwa na afya njema, watoto watakuwa na malezi mazuri, lakini pia hata kiuchumi mwanamke ni nguzo muhimu ya maendeleo, na hawezi kufanya hayo bila kuwa na afya. Basi ndugu zangu, kwa sababu nimewaona na nimefurahi sana, mimi naomba nitumie nafasi hii kutoa ufafanuzi, kwa sababu naona akina mama mlioko wengi, naamini ni wateja wangu, kwa maana kwamba mna watoto shuleni. Naomba nitumie nafasi hii kutoa ufafanuzi kwa sababu tarehe 17 tulikuwa na Mheshimiwa Rais na tulipiga marufuku michango ambayo ni ya lazima, kwa sababu ilikwisha katazwa kutokana na utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo. Lakini kuna baadhi ya watu sasa wametumia maelezo yale tuliyoyatoa kujaribu kupotosha. Ndugu zangu, nimekuja na ninao waraka huu, maana nikisema kichwani Mtasema serikali ya matamko kila siku anakuja na jipya. Yale yote tuliyoyasema siku ile tukiwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hakuna kitu kipya hata kimoja. Tulikuwa tunaweka msisitizo na kukumbusha mambo ambayo yalikuwa yamepotoka. Ndugu zangu, utekelezaji wa elimu bila malipo, serikali ilitoa waraka namba 6 mwaka 2015 ambao umeelekeza majukumu ya kila mmoja katika utekelezaji wa elimu bila malipo. Na tulisema bayana kabisa kwamba lengo la elimu bila malipo ni kutoa vikwazo kwa watoto wa Kitanzania waweze kupata elimu msingi bila kikwazo chochote. Tulivyoanza wakati shule zimefunguliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza, kumekuwa na vikwazo vingi sana ambavyo vilikuwa vinawekwa kwa watoto wetu. Mwingine anaambiwa kwenda shuleni mpaka apeleke dawati. Mwingine anaambiwa kwamba lazima alipe hela ya uandikishwaji, na hela yenyewe ya uandikishwaji bei ilikuwa inatofautiana. Mwingine hela ya uandikishwaji shilingi 2000, mwingine mpaka shilingi 20,000. Hivi huyu mtoto mmoja uandikishwaji shilingi 20,000 anaandikwa kwa wino wa dhahabu? Mtoto mmoja kumwandika, yani wino tu jina lake. Mimi naitwa Joyce Ndalichako, nina umri wa miaka 7, kuniandika hivyo nilipe shilingi 20,000, shilingi 30,000. Ndugu zangu, hilo jambo si sawa na lilikuwa ni kinyume na huu waraka wa utekelezaji wa elimu bila malipo, na hicho ni kitu ambacho tukiwa pamoja na Mheshimiwa Rais tulikikemea. Sasa kilichotokea baada ya hapo, hata yale mambo ambayo huu waraka unabainisha wajibu wa mzazi ni nini, watu wengine wasiokuwa na nia njema wanapita kupotosha, wanasema na hilo limekatazwa. Tunatambua kwamba kuna baadhi ya wazazi wamejiwekea utaratibu wa watoto wao kwa sababu ya umbali, wametengeneza mahali kama ni hosteli au utaratibu wanaojua wao, watoto wakae huko huko ili wasiwe wanatembea kwenda na kurudi, hasa kwa mtoto wa kike, na wamejiwekea utaratibu wa kutoa chakula. Sasa baada ya ile kukataza michango ambayo ni batili, watu wanaingilia na ile ambayo wazazi wana ruhusa ya kuifanya na kuambia hata na hiyo imekatazwa. Kwa hiyo kuna watu kumekuwa na sintofahamu, baadhi hata ya wanafunzi ambao kwenye shule za bweni ambazo wazazi walikuwa wanachanga na wako radhi kuchanga, baadhi ya viongozi wanaambia kwamba wachukue na watoto wenu kwa sababu serikali imekataza. Ndugu zangu, naomba mniwie radhi, maana sisi tukishapata majukwaa, naomba niingilie ratiba yenu kidogo, lakini hawa pia ni wadau. Naomba nitoe tu ufafanuzi kwamba kwa mujibu wa huu waraka, sitausoma wote kwa sababu hili si jukwaa sio langu, lakini nimeona ni jambo muhimu pia kulitolea ufafanuzi. Unaelezea wajibu wa watu mbalimbali, lakini nitasoma tu. Kwa mfano, mkuu wa mkoa naye ana wajibu wa kupokea na kutoa kibali cha wazazi kuchangia huduma ya chakula. Nasoma kama ilivyoandikwa. Jukumu la mkuu wa mkoa ni kupokea maombi na kutoa kibali kwa wazazi na walezi kuchangia huduma ya chakula cha mchana kwa wanafunzi wa kutwa na huduma nyingine za wanafunzi wa hosteli. Hii ndivyo ilivyoandikwa tarehe 10 mwezi wa 12 2015. Lakini naendelea, nasema tu kwa uchache, huu waraka ni mrefu na tayari nimemwagiza katibu mkuu ausambaze tena ili kuwakumbusha watu, kwa sababu hakuna kipya. Yale yote tulikuwa tunasema tunakumbushana. Lakini wakurugenzi wana wajibu wa kutenga fedha kwa ajili ya kununua samani shuleni, yakiwemo madawati, vifaa vya michezo na kujenga na kukarabati miundombinu ya shule. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alisema kama wewe unataka kuchangia dawati, kwa sababu hili ni jukumu la mkurugenzi, unamsaidia, lipeleke kule. Hakuna kitu chochote kipya. Naendelea kutoa ufafanuzi kwa wakuu wa shule za serikali. Jukumu lao ni kuwapa maelekezo wazazi kuhusu aina ya vifaa vinavyotakiwa, mfano rangi ya kitambaa cha sare ya shule, sare ya michezo, idadi ya madaftari na kadhalika. Lakini pale tulichokuwa tunakemea ni baadhi ya shule wanashonesha sare za shule shuleni na wanalazimisha wanafunzi kwamba ni lazima wanunue sare shuleni. Tulilikemea hilo kwa sababu ni kinyume na huu waraka. Kazi ya mkuu wa shule ni kutaja aina ya kitambaa kinachotakiwa, na haya ndiyo maagizo ya serikali. Lakini inaendelea tena, nasema kwa uchache, wajibu wa kamati za shule. Kamati za shule Zinatakiwa kufuatilia na kusimamia matumizi ya fedha zote ili ziweze kutumika kwa tija. Lakini pia kwa mujibu wa kipengele namba 4 cha huu waraka unasema kwamba kamati za shule zinatakiwa kushirikiana na wazazi na jamii kuweka utaratibu wa chakula. Ndugu zangu, nadhani nimekwisha nielewa. Hivi ni wapi ambapo serikali imesema kwamba watu wasitoe chakula? Hata Mheshimiwa Rais siku ile nilikuwa nimesimama pembeni yake, kwa maneno yake mwenyewe alisema kwamba wazazi kama wanafanya wanataka kuandaa utaratibu wa chakula, wafanye utaratibu wao na achaguliwe kiongozi mzazi, yani wao wenyewe ndio wakamate hiyo michango ili walimu waweze kuconcentrate na kazi ya kufundisha, lakini hakusema kwamba ni marufuku. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kunipa jukwaa hili ambalo kupitia hapa nadhani nimeweza kutoa ufafanuzi na wajibu wa mzazi. Labda nisome kwa sababu hawa ndio ambao wanatakiwa, wanaambiwa kwamba kuna mambo ambayo yamekatazwa wasifanye. Wajibu wa mzazi: kununua sare ya shule na vifaa vya michezo na vifaa vingine vya kujifunzia ikiwa ni pamoja na kalamu na kugharamia matibabu kwa watoto wao, kununua magodoro, mashuka, vifaa vya usafi binafsi kwa wanafunzi wanaosoma shule za bweni na wanaoishi katika hosteli zinazotumiwa na serikali. Tatu, kushirikiana na uongozi wa shule kuweka utaratibu wa kutoa chakula. Nirudie kusisitiza na kutoa onyo kwa wale viongozi ambao wanataka kutumia kauli ambayo tulikuwa tunasisitiza na yote tunayoyasema yalikwisha andikwa na katibu mkuu wangu leo atayasambaza kwa wakurugenzi na kwa viongozi wote ambao wanasimamia utekelezaji wa elimu bure. Wasitumie hiyo ufafanuzi kwa kutaka kupotosha au kuleta sintofahamu kwenye jamii bila sababu yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, nawatakia kila laheri katika hafla hii na ninawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Na mkuu wa wilaya, nimedigress kidogo. Akina mama oye!
Makambako hoye! MEWATA hoye! Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli hoye! Kina mama juu! Waziri Profesa Ndalichako hoye! Maendeleo hoye! Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, waziri wetu wa elimu, mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Dr. Mary Charles, Rais wa MEWATA, wa huduma ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti, kifua kikuu na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza katika mkoa wetu wa Njombe. Lakini kabla ya kufanya kazi hiyo, kwa niaba yenu kwanza mniruhusu nimpongeza na kumshukuru sana Profesa Joyce Ndalichako, waziri wetu wa elimu, kwa nasaha zake alizozitoa katika mkutano wetu huu na katika shughuli hii ya leo. Alikuwa anakwenda kwa kazi nyingine katika wilaya zetu za Makete, Ludewa na sehemu ya halmashauri hii, lakini alisema madhali kuna shughuli hii muhimu sana inayoratibiwa na kusimamiwa na MEWATA, hawezi kuwapita kina mama bila kuwasalimia. Profesa Ndalichako, nakushukuru sana kwa nasaha zako. Hujatusalimia tu, ila pia umetupa nasaha muhimu ya kuondoa ukungu wa sintofahamu ya baadhi ya watu ambao wanapotosha maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika swala zima la kuchangia elimu, kwamba watu nini kifanyike na wazazi na majukumu yapi yabaki kwa walimu. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba sasa kwa mkoa wetu wa Njombe ujumbe umefika, na bahati nzuri jana nilikuwa ziara kwa siku karibu 4 sasa mfululizo, niliyafafanua, lakini leo nimepata nguvu zaidi baada ya wewe waziri mwenye dhamana kuyatolea ufafanuzi, na nikuhakikishie kwamba kwa mkoa wa Njombe hakuna yeyote mwingine atakayetoa maelezo kinyume na hayo uliyoyatoa, kwa sababu mtu yeyote anayefifisha jitihada za wananchi wa Njombe kuchangia maendeleo yao, huyo ni adui wa mkoa wa Njombe na ndiye anataka kurudisha nafasi yetu ya mkoa wa Njombe ishuke chini. Nataka niwaambie nyinyi wazazi wenzangu, mbele ya waziri wa elimu, kwa mitihani iliyopita, mtihani wa kidato cha 4, mkoa wa Njombe ndio umekuwa mkoa wa kwanza kitaifa. Kwa mtihani wa kidato cha pili, kwa matokeo ya yale ya mwisho ya hivi karibuni, mkoa wa Njombe ni mkoa wa tatu kitaifa. Kwa mtihani wa darasa la 7, matokeo yaliyotoka hivi karibuni, mkoa wa Njombe ulikuwa mkoa wa 5 kama sio wa 6. Kwa hiyo tuko kati ya 10 bora kwa matokeo yote. Na siri mojawapo ya mafanikio haya pamoja na mengine ni upatikanaji wa chakula cha mchana katika shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo yeyote atakayetaka kufifisha jitihada hizi, huyo anatafuta au ananialika nitue kwake kama mwewe, nimshughulikie kwa kiwango ambacho hakina huruma. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais wa MEWATA, sasa nichukue nafasi hii tena kuwashukuru wenzetu wa MEWATA kwa kutupa heshima kubwa sisi mkoa wa Njombe kuja kufanya shughuli hizi katika mji wetu wa Makambako. Nataka niwaambie kama alivyosema Mheshimiwa mbunge kwamba tuliahidi wakati wa uchaguzi, Mheshimiwa Rais aliahidi na kupitia mpango wa maendeleo ya afya ya msingi kwamba tutapeleka huduma za msingi karibu na wananchi. Lakini wakati serikali inaweka utaratibu huo, wenzetu wa chama cha madaktari wanawake MEWATA wametupa heshima sana mkoa wa Mbeya au mkoa wa Njombe kuleta huduma hizi hapa Makambako, na watakwenda Lupembe na watakwenda pia Matembwe. Hii ni heshima kubwa ambayo imetupa Mheshimiwa Rais wa MEWATA, na naomba nikuhakikishie kwamba wana Njombe tutaenzi sana, na kwa hakika tutajitokeza kama walivyojitokeza hapa. Na nikuhakikishie, jana nilikuwa Matembwe, nilikuwa Lupembe, nimewaeleza wananchi mtawakuta wengi na itakuwa zaidi ya hapa mnavyoona hapa Makambako. Kina mama hoye, MEWATA hoye! Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuruni kwa kunipa heshima ya kuja kuwa mgeni rasmi wa ufunguzi wa kampeni ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, matiti, ugonjwa wa kifua kikuu na magonjwa mengine yasiyoambukiza kama vile kisukari na shinikizo la damu. Naomba niwahakikishie ndugu zangu wa MEWATA kwamba moto mliouwasha leo katika mkoa wa Njombe utaendelea katika maeneo yote ya mkoa wetu wa Njombe hata ninyi mtakapoondoka. Kwamba watu wetu, vijana wetu na kizazi kijacho kinakuwa salama. Tohara haizuii moja kwa moja maambukizi ya ukimwi, lakini inapunguza kasi ya maambukizi. Lakini nimepata pia taarifa kwa madaktari mabingwa hawa walioko pale meza kuu nilikuwa nimekaa nao kwamba tohara pia inapunguza visababishi vya saratani ya mlango wa kizazi, na kwamba katika nchi ambazo jamii wanaume wanakwenda kwenye tohara, visababishi vya saratani ya mlango wa kizazi ni karibu na zero. Israel kwa mfano, ukienda kwenye Google ukaamua kuangalia kwenye mtandao, ni 1% tu ya wanaume ambao 1% tu ya wanawake huko Israel ambao wana tatizo la saratani ya mlango wa kizazi. Na naambiwa siri moja kubwa ni kwa sababu wale walio wanaume walioko huko wanakwenda kwenye tohara. Na kwamba hiyo 1%, utafiti unaoonyeshwa kwenye mitandao unaonyesha dhahiri kwamba ni wale ambao waliolewa na wanaume ambao hawakwenda kwenye tohara. Kwa hiyo tunalolisema hili si jambo la kuendelea kuonea haya, lazima tuyaseme mambo haya hadharani, na hasa yanapokuwa yanahimiliwa na utafiti na takwimu zinazotolewa na watu waliobobea ambao ni madaktari wetu. Katika hili hatutaona haya kuendesha kampeni ya kukata mkono wa sweta kwa maana ya tohara kwa watoto wetu na tohara kwa watoto watu wazima, ili kupunguza maambukizi haya ya ukimwi na visababishi vya saratani ya mlango wa kizazi.
Naitwa Venilanda Mgole. Kwa hii huduma iliyokuja hapa jirani kwetu tumeipenda, tumeifurahia kwa sababu wakina mama tunajua tutapata huduma jirani, hatutaweza kusafiri kwenda mbali, na kwa sababu nimeshapitia mimi kwenye ugonjwa wa namna hiyo wa saratani ya shingo ya uzazi. Mwezi wa 9 nilikuwepo Ocean Road, nimekaa naye mgonjwa kule miezi miwili, nimerudi naye mwezi wa 12 tarehe 2, na ninatarajia mwezi wa 3 kwenda naye Ocean Road tena kwa ajili ya marudio. Kwa unajua kwa huduma hii Hatutakuwa tunaenda Ocean Road tena, tutakuwepo maeneo ya dispensary Makambako.
Jina langu naitwa Lumbwege Tweve. Mie huduma hii ya saratani ya kizazi nimeifurahia na nimeipenda kwa sababu wanawake wengi tunasumbuliwa na hii saratani ya kizazi na ya matiti. Kwa hiyo tumependa sana watu walivyotuletea hii huduma jirani na tumefurahi na tuna uhakika tutakwenda kupambana na tutakwenda kuipona salama.
Kwa jina naitwa Flora Kaogo, mimi ni mjumbe wa halmashauri ya kina mama wilaya ya Njombe. Nimefurahi sana kufika mahali hapa kwa ajili ya kupima na katika kampeni hii kwa kweli tumefurahi sana kama akina mama, kwa sababu tutacheki afya zetu na tutajua kwamba kuna matatizo gani na tutapata tiba. Hiyo tumefurahi sana.